Muhimu ambacho mtu yoyote inabidi akisome na aelewe na atambue nini kimo ndani yake ni pamoja na Biblia, kwa sababu kimesheheni wingi wa kanuni zihusianazo na uchumi ambazo ukizifanya mtu unaweza ukaenda mbali zaidi kwenye eneo la uchumi. Lakini nilikuwa nafuatilia, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nilikuwa nafuatilia takwimu. Takwimu zinaonyesha kwenye vikao 10 ambavyo vinakaliwa hivi leo, kwenye vikao 10 ambavyo vinaweza vikakaliwa kuanzia asubuhi au mpaka jioni, vikao 10, vikao 7 vinahusiana na uchumi. Kwenye vikao 10, vikao 7 vinahusiana na uchumi. Kwa hiyo utaweza kugundua ni kwa namna gani ama ni kwa jinsi gani swala la uchumi ni la muhimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumpigie fundi mitambo yetu makofi mazuri mengi. Amen. Kwa hiyo nasema hivi, kwenye vikao 10 ambavyo vinaweza vikakaliwa, vikao 7 ndani yake vimebeba ajenda ya kiuchumi. Vikao 7 ndani yake vimebeba ajenda za kiuchumi. Kwa hiyo utaweza kugundua ni kwa namna gani ama ni kwa jinsi gani vile ambavyo uchumi ni wa muhimu. Lakini takwimu nyingine nilikuwa nazisoma mahali, wanasema kwenye ndoa 10 zinazoharibika, ndoa 7 zinaharibika kwa matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo utaweza kujua ni kwa namna gani uchumi ulivyokuwa muhimu sana. Hizo ni takwimu tu. Na mwisho wa siku nikaja kuzungumza kwamba uchumi ni uti wa mgongo mkubwa sana kwa kila muamini, kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya watu wa nyumbani kwako, lakini kwa ajili ya kanisa. There is no way, hakuna namna ambavyo tunaweza tukatoboa hapa na pale na pale pasipokuwa na uchumi mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana Yesu alikuwa na department nyingi sana. Inawezekana kabisa Yesu alikuwa na idara nyingi nyingi sana, lakini idara ambayo unaisikia wazi wazi kabisa na mtunza hazina anatajwa, ama kiongozi wa hiyo idara unaisikia jina lake linatajwa, alikuwa ni Yuda Iskarioti, idara ya fedha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo utagundua na kutambua ni kwa namna gani tunapozungumza kwa habari ya uchumi tumegusa uti wa mgongo wa kila muamini, wa kila mtu aliyeko na watu wanaomtegemea, wa kila mtu ambaye yupo kwenye taasisi ama yuko mahali popote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu hiyo sasa tunatamani tuitazame hiyo moja ya kanuni ambayo mimi nimeita uhusiano wa mikono ya mtu na uchumi wa kwake. Ukifungua kile kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na mstari ule wa 16, andiko letu la msingi. Mithali sura ile ya 3 na mstari ule wa 16, utakutana na maneno yanayosema kama ifuatavyo. Mithali sura ile ya 3 na mstari ule wa 16. Na kama umefika nisaidie kusema amen. Mithali sura ya 3 mstari ule wa 16, maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kanisa tuseme ana wingi wa siku. Ongeza sauti yako, sema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo kibiblia, Mungu akiitazama mikono yako ama akiitazama mikono yangu, anachokiona ni hiko, kwamba mkono wa mtu wa kulia ndani yake umebeba wingi wa siku. Tafsiri ya Biblia za kisasa wanasema umebeba maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini uelewe, maisha hayawezi kuwa maisha pasipokuwa na uchumi ulio bora. Na ndio maana mkono wa kushoto maandiko yanasema utajiri na heshima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni balancing ya kushoto na kulia, kwamba Mungu anaweza akakupa wingi wa siku, lakini hakupi wingi wa siku peke yake, atahakikisha na uchumi wa kwako uko vizuri, kwa sababu kwenye mkono wa kushoto ameuambatanisha na utajiri na heshima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waga kuna watu wanaomba wapewe siku nyingi za kuishi. Waga nawaambiaga watu usiishie tu kumwomba Mungu akupe siku nyingi za kuishi. Mwambie Mungu, nipe siku nyingi za kuishi, hali ya kwamba uchumi wa kwangu uko vizuri. Kwa sababu unaweza ukawa na siku nyingi za kuishi, lakini ndani yake zilizojaa wingi wa mateso, kwa sababu mkono wako wa kushoto hauna utajiri na heshima.
Halo. Halo, kama tunaenda pamoja mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Unajua najaribu kujiongeza kuamini kwamba kweli leo nahubiria hapa chini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mazoea ni tabu. Nimeshazoea pale, kwa hiyo hapa na fight na nafsi yangu, lakini nitaamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninachojaribu kukuonyesha ni hiki ya kwamba tunao mkono wa kulia kibiblia na tunao mkono wa kushoto kibiblia, ambapo maandiko yanatuambia wazi kabisa mkono wa kulia wa mtu awaye wote umebeba wingi wa siku. Na nikakwambia kwenye tafsiri za Biblia za Kiswahili cha kisasa zinasema umebeba maisha, wakati mkono wa kushoto wa mtu umebeba utajiri na heshima. Kwa hiyo Mungu akimpa mtu wingi wa siku, aishi tu kumpa wingi wa siku. Biblia inatuambia anampa na utajiri na heshima. Na ndio maana nikasema ukimwomba Mungu akupe siku nyingi, usisahau kumwomba Mungu akupe uchumi mzuri. Kwa sababu unaweza ukawa na siku nyingi, kama uchumi wako sio mzuri, hautaenjoy maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu mikono inaashiria hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho, hivyo basi mtu akifanikiwa kufunga mikono ya kwako, amefunga uchumi wa kwako. Ninarudia, kama mkono wako wa kulia umebeba wingi wa siku maisha, na kama mkono wako wa kushoto umebeba utajiri na heshima, akipatikana mtu akafunga mikono ya kwako, uwe na uhakika amefunga uchumi wa kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa najua hiyo umeandika. Sikiliza hii kitu, inaweza ikatupeleka mahali. Ona, mikono kabla haijakuwa ya kimwili, tukubaliane kwanza inaanza rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia tena, mikono kabla haijakuwa ya kimwili, kwanza tukubaliane inaanza wapi? Rohoni. Okay. Yohana 4:24 maandiko yanasema Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumekubaliana Mungu ni roho, si ndio eti watumishi wa Bwana eh? Yohana 4:24 Mungu ni roho na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tuko sawa mpaka hapo eh? Na tukubaliane kwamba Mungu ana mwili kama huu wa kwangu, japo sio wa ulimwengu huu. Mmeniangalia mara mbili mbili afu mnasema mtumishi unachozungumza hiki ni kweli. Okay. Kuna mahali Biblia inasema mkono wangu haukupunguka hata nisiokoe. Isaya 59. Manake Mungu ana mikono. Twende taratibu. Isaya 59. Ngoja tusome. Isaya 59. Usije ukasema mtumishi alikuja. Isaya 59. Isaya 59. Natamani nikujengee hapa msingi mzuri ili kule mbele Yesu azidi kuhimidiwa zaidi. Isaya 59. Isaya 59. Isaya 59 mstari wa kwanza. Isaya 59 mstari wa kwanza. Tunasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Tazama mkono wa Bwana. Kanisa tuseme mkono wa Bwana. Ongeza tena sauti yako, sema mkono wa Bwana. Tazama mkono wa nani? Kwa hiyo kumbe Mungu wetu ana, naomba mjibu kwa nguvu ili twende wote kwa pamoja. Kwa hiyo kumbe Mungu wetu ana nini? Okay, si tunaimbaga jamani mpaka wimbo wa kuabudu. Mkono wako ni mkuu sana. Si tunaimbaga watumishi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu ana mikono na Biblia imetuambia mkono wake haukupunguka. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine anasema mkono wake haukukosa nguvu hata ushinde kuokoa. Kwa hiyo Mungu ana mkono, lakini mkono wake sio kama unaoonekana kama huu, ni mkono wa kiroho. Halo. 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 Kwa hiyo hiyo mimi inanipa kujua kabla Mfinanga hajakuwa na mkono wa damu na nyama, ana mkono wa kiroho. Hapo sasa tunaenda pamoja. Kabla Mfinanga hajakuwa na mkono wa damu na nyama, anao mkono wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Na adui akija kushughulika na wewe, ashughuliki na mkono wa damu na nyama, anashughulika na mkono wa kiroho. Kwa sababu adui hadili na vitu vinavyoonekana. Mungu wangu wa milele. Adui hadili na vitu vinavyoonekana, adui anadili na vitu visivyoonekana, kwa sababu anaijua kanuni. Kanuni ni hii: msivitazame vinavyoonekana, vinavyoonekana vina mwisho. Tazameni visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana viliumbwa na visivyoonekana. Kwa hiyo adui anajua akifunga katika ulimwengu wa kiroho mikono yako, amekumaliza. Halo, halo. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitengeneze hoja. Hiyo mikono ya kiroho kuna kitu huwa inatoa. There is a spiritual power. Ipo nguvu inayotoka kwenye mikono yako, nguvu ya kiroho, ambayo hiyo nguvu inaweza ikasababisha maongezeko, inaweza ikasababisha mbaraka wa Mungu ukapita, inaweza ikasababisha vitu vikatokea kutoka kwenye mikono ya kwako. Na ndio maana Mungu habarikigi kazi za miguu wala habariki kazi za kichwa. Mungu anabariki kazi za mikono. Kwa hiyo kama Mungu anabariki kazi za mikono, uwe na uhakika kuna nguvu ya kiroho inayotoka kwenye mikono inayosababisha vitu vitokee, inayosababisha mambo yaendelee. Halo, tunaenda sawa mpaka hapo eh? Sasa labda nikupe tu mifano michache kwamba ukisoma Marko sura 16 mstari ule 17, Marko sura 16 mstari ule 17, Marko sura 16 mstari ule 17, utaenda pale Yesu anapoamuru wanafunzi wake, nendeni mkafanye hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini moja ya kipengele unachokutana nacho anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kuna nguvu ya kiroho ambayo inaweza ikatoka kwenye mkono wa mtu ikaenda kwa mtu mwingine na huyo mtu akapokea afya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikienda kwa baba mzee wangu mzee Nkya, nikamwambia baba, kichwa kinaniuma, nikapiga magoti, akaweka mkono wake juu yangu. Kulingana na Marko 16:17, atatamka neno la kiimani. Akitamka neno la kiimani, kuna nguvu itatoka kwenye mkono wake itaenda kwenye mishipa inayohusiana na kichwa cha kwangu na itatengeneza uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake kuna nguvu ya kiroho ipo kwenye mikono ambayo inaweza ikatoka kwa mtu mmoja ikaenda kwa mtu mwingine na akapokea uzima, akapokea afya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukienda kwenye kitabu kile cha natamani nitamke haraka haraka, lakini ngoja nizungumze vile vitu ambavyo mikono inaweza ikaamsha. Ukisoma Biblia vizuri utakuja kugundua kuna mahali maandiko yanaeleza naye Joshua mwana wa Nuni alikuwa na roho wa hekima na maarifa, kwa sababu Musa alimwekea mikono. Kwa hiyo kwa kuwekewa mikono na Musa, Joshua akapata roho ya hekima na maarifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 utakutana na habari za Petro, amini Paulo, unakutana na habari za Paulo. Paulo anakutana na watu wanawaambia, vipi mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Anasema mbona hata hatukusikia habari zake? Maandiko yanasema anaweka mikono juu ya wale watu na wale watu wanapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana yake mkono unaweza ukapitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna kitu wazungu wanaita impartation. Yaani mtu mmoja anahamisha kitu chake alichokuwa nacho kinaenda kwa mwingine. Impartation Kiswahili tunasema ni uhamishaji wa nguvu za kiroho kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Angalia unafanyikaje? Unafanyikia kwa kuwekewa mikono. Maana yake kumbe mikono ni kipitisha kizuri cha nguvu za kiroho kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Vice versa yake ni kweli. Kama inaweza ikapitisha nguvu za kiroho kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, nguvu za kimungu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, vile vile inaweza ikapitisha nguvu za ibilisi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na ndio maana hata baba mara nyingi waga anasemaga sio kila mtu anaweza akakuwekea mkono. Kuna wengine utawekewa mikono yao, utaondoka na vitu vyao visivyo vya kimungu. Pigie Yesu makofi mazuri mengi. Kwa hiyo mpaka hapo tumekubaliana kwamba there is a spiritual power, kuna nguvu ya kiroho ambayo inatoka kwenye mikono. Sasa ziko nguvu nyingi, uponyaji, nini. Mimi nataka nikae sana kwenye nguvu ya uchumi. Zipo nguvu nyingi, unaweza ukapokea muujiza, unaweza ukapokea karama za rohoni, unaweza ukapokea sijui Roho Mtakatifu na hivyo na hivyo. Ziko nguvu nyingi sana, lakini mimi nataka wiki hii tukae kwenye nguvu ya kiuchumi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Waliokuwepo jana ibadani niliwaambia kitu kimoja, nikawaambia sisi nyumbani kwetu, mimi nimetoka kwenye familia ya wakulima. Nyumbani kwetu tulikuwa tuna shamba, tunapanda mazao mengi mengi, unapanda mahindi, unapanda hivi, unapanda hivi. Moja ya zao ambalo mama alikuwa anapenda kupanda ilikuwa ni pamoja na maboga. Kwa hiyo mimi na dada yangu aliyenifuata akawa akipewa yeye mbegu za maboga hazimei, yani inaweza tu ikachomoza kutoka chini ikafika mahali alafu isizae, isifanye chochote, isiambae, isisambae. Lakini mimi nilikuwa nikipewa mboga, amini mbegu ya boga niitumbukize kwenye ardhi, inakuwa, inazaa, tunakula majani ya maboga, tunakula maboga. Kwa hiyo mama akawa ananiambia huyu ana mkono wa maboga. Sasa angalia, mbegu anayopanda mdogo wangu ndo mbegu ninayoipanda mimi. Udongo ambao tunatumbukiza zile mbegu ni udongo ule ule. Maji tunaomwagilia ni maji yale yale. Hali ya hewa ni ile ile. Hakuna tunachotofautiana kwa zile tunazoziita physical factors, sababu za kuonekana, sababu za kushikika, zote ni zile zile. Lakini angalia, yeye akipanda kuna matokeo anayapata, na mimi nikipanda kuna matokeo anayapata. Nikawaambia jana watu, kuna watu wanao uwezo, wakina mama, wakina dada, wa kuibadilisha kilo moja ya mchele kuwa robo na kuibadilisha robo ya mchele kuwa kilo moja. Nimekuwa kwenye familia ambayo familia zetu siku hizi ndio uzungu umekuwa mwingi, lakini familia za zamani mnaishi mtoto wa baba mdogo, mtoto wa baba mkubwa, shangazi, mjomba, mnaweza mkajikuta ni asubuhi mkiamka mkipita hivyo kama timu ya mpira. Yaani anaanza baba, anakuja mama, anakuja watoto, yani kama timu ya mpira fulani. Yaani mkitoka kwenye nyumba mtazani kwamba ni timu inaingia mpirani kwenda kucheza mpira. Sasa tulikuwa na wadada wengi. Kipimo ambacho kilikuwa kinafahamika kwa familia kilikuwa kinafahamika. Nakumbuka sijui ni vikombe vinne vile vya mchele. Kuna wadada walikuwa wakipika hatushibi, lakini kuna wengine walikuwa wakipika tunashiba. Kwa hiyo mama alikuwa akija akisikia watu wanaanza kulalamika kwamba mbona leo hatujashiba, anauliza mkono gani, anauliza nani amepika. Ambaye fulani amepika, mkono wake huyo hauvimbishagi ubwabwa. Anasema mkono wake huyo uwaga hauvimbishagi ubwabwa. Hauvimbishi wali, hey. Lakini kuna mwingine akipika. Sasa angalia, najaribu kukuonyesha kwamba moto ni ule ule, sufuria ni ile ile, maji ni yale yale, mafuta ni yale yale, inawezekana kabisa jiko ni lile lile, hakuna kinachobadilika. Alo, alo, alo. Kuna watu wakipika, na inawezekana hata hapa wapo, kuna watu wakipika akiweka hata udole wa, yani akachukua chembe ya chumvi hivi akatumbukiza kwenye mboga, watu hawali, mboga ina chumvi nyingi. Tunawaita wana mkono wa nini? Wa chumvi. Huyo hakipika ili kuondoa lawama, mtaenda kuwekea chumvi mezani, ama kama kuna mtu wa pembeni atamsaidia kuweka chumvi. Halo. Sasa angalia, hivi vitu ni vitu ambavyo viko very spiritual, viko kiroho isivyokuwa kawaida. Very spiritual. Yaani ni vitu ambavyo viko very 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 spiritual. Yaani kama kuna mtu anaweza akapanda maboga yasikue na yakastawi vizuri, na mwingine akapanda kwenye eneo lile lile na akapata matokeo tofauti, tukifanya research tunatafuta nini kiko nyuma ya mikono ya kwao, kwa sababu kuna nguvu ya kiroho ambayo inatoka kwenye mikono ya watu inaweza kusababisha mtu akaongezeka. Mtu anaweza akawa na uchumi mzuri ama anaweza akawa na uchumi mbaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo tuangalie mikono iliyofungamanishwa na uzito wa ufanyaji vitu. Fungua kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 17. Kutoka sura ile ya 17. Na muda wangu bado unaniruhusu. Kutoka sura ile ya 17. Kuna kitu hapo nataka nikuonyeshe. Kutoka sura ile ya 17. Kutoka sura ile ya 17. Nataka tuangalie mikono iliyofungamanishwa na uzito wa ufanyaji mambo. Yaani kuna mtu ni mzito kwenye kufanya vitu, lakini ni uzito wa kiroho.
ambao unamfanya anashindwa kufanya vitu. Sasa tunapozungumza kwenye eneo la uchumi, kuna namna ambavyo mikono ya kwake inakuwa imekamatwa na imetiliwa uzito wa kiroho. Anaweza akawa na kila kitu ambacho kinamwezesha kufanya kila kitu, lakini asifanye jambo lolote kwa sababu kuna uzito umefungamanishwa na mikono ya kwake. Ni mtu ambaye anaweza akawa na mtaji, ni mtu ambaye anaweza akawa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa na vikatokea, lakini mikono ya kwake imefungamanishwa na uzito ambao tunasema hauwezi kuuelezea. Sasa nisome kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 8. Kama umefika nisaidie kusema amen. Mstari unasema hivi: wakati huo wa Amaleki wakatokea wakapigana na Ishmaeli huko Refidim. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Sema na ile fimbo ya Mungu. Ongeza sauti yako, sema na ile fimbo ya Mungu. Ongeza tena sauti, sema na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 10 maandiko yanasema, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake Amaleki walishinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alipokuwa ananyanyua fimbo yake Musa juu, kumbuka Musa yuko juu ya kilele cha mlima, na chini ya mlima ndipo mahali kuna vita inapigwana baina ya taifa la Israeli na taifa la Waamaleki. Na maelekezo ambayo Yoshua aliyatoa, nisikilize kwa makini sana. Na maelekezo ambayo Yoshua aliyatoa, alimwambia mimi nitapanda. Musa anamwambia Yoshua, tafuta watu ambao wataenda kupigana vita na Waamaleki. Mimi nitakachofanya, nitapanda juu ya kilele cha mlima. Na nikipanda juu ya kilele cha mlima, na ile fimbo nitakuwa nayo mikononi mwangu. Na Biblia inatuambia kilichokuwa kinafanyika kule juu ya mlima. Musa alikuwa akinyanyua ile fimbo, wana wa Israeli wanashinda chini. Musa alikuwa akishusha ile fimbo, Biblia inasema upanga wa Joshua unakuwa butu, wana wa Israeli wakawa wanafanyaje? Wanapigwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuendelee. Kuna kitu kizuri natamani ukipate. Kuna kitu kizuri sana natamani ukipate. Anaendelea anasema hivi, mstari wa 12, mstari wa 12, mstari wa 12 ndio mstari ambao nilikuwa nautafuta, mstari wa 12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa nini? Mizito. Mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri akaitegemeza mikono yake. Sema wakaitegemeza mikono yake. Ongeza sauti yako, sema wakaitegemeza mikono yake. Mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokucha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Manake walishinda vita. Nisikilize vizuri. Kipindi naisoma hii habari kwa mara ya kwanza, nilikuwa ninajua nguvu ya ushindi ilikuwa inatoka kwenye fimbo ya Musa. Na inawezekana kabisa kushinda kwao kulikuwa kunaitegemea fimbo ya nini? Ya Musa. Kabisa. Unaweza ukawa sahihi ukiwaza hivyo. Lakini angalia, alipokuwa akinyanyua fimbo walikuwa wanashinda. Alipokuwa akiishusha fimbo chini walikuwa wanafanyaje? Wanapigwa. Kwa hiyo usikute alifanya rehearsal. Anamwambia Huri na Haruni, tujaribu. Kwa hiyo akinyanyua fimbo anaambia muangalieni huko chini, anasema tunashinda.
Akishusha fimbo chini, huko chini kunafanyaje? Wanapigwa. Kwa hiyo usikute baada ya kufanya rehearsal kujua kwamba fimbo ikiwa iko juu ushindi ni wa kwetu. Kwa hiyo Musa ikabidi akomae na fimbo ikiwa iko juu. Maandiko yananiambia kwa sababu vita ilipigwa na kutwa nzima. Ukisoma Biblia inasema mpaka jua lilipokucha, mpaka jua, amini jua lilipozama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muda huo wote Musa hawezi kushika fimbo. Biblia inasema mikono ikawa mizito. Sasa swali langu ni hili, kama ushindi ulikuwa kwenye fimbo, wangetafuta namna, wangetengeneza hata kichanja, waibebe ile fimbo iwe juu ili washinde. Kuna watu hawajanielewa. Nasemaje? Kama ushindi ulikuwa uko kwenye fimbo ya Musa, uwe na uhakika wangetengeneza hata kakichanja waiweke fimbo. Si ilitakiwa tu fimbo iwe juu ili mtu aweze kushinda, ili wana wa Israeli waweze kushinda. Kwa hiyo wangetengeneza hata kichanja. Kuna namna tu wangepata akili nzuri ya kuifanya fimbo iwe juu ili washinde. Lakini Biblia inasema mikono ya Musa ilipokuwa mizito, hawakutafuta namna ya kuitunza fimbo, walitafuta namna ya kuiegemeza mikono ya Musa. Kuna watu wameanza kunielewa. Walitafuta namna ya kuiegemeza mikono ya Musa kwa sababu walijua hatushindi tu kwa sababu Musa ana fimbo, lakini tunashinda kwa sababu kuna nguvu ya kiroho inatoka kwenye mikono ya Musa. I don't know if I'm preaching to somebody. Alijua kwamba kuna mikono ya kiroho, amini, kuna nguvu ya kiroho inatoka kwenye mikono ya Musa. Kwa hiyo walichofanya wakasema sio fimbo tu inayotupa ushindi, lakini kuna nguvu ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Kristo Mwokozi libarikiwe sana. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanasema, Mungu ninyanyulie watu ambao wataegemeza mikono yangu. Mungu ninyanyulie watu ambao wataegemeza mikono yangu. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, 2024 pale mikono yako itakapochoka, Mungu akupe watu ambao wataegemeza mikono ya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unielewe mtumishi wa Bwana, walisoma alama za nyakati wakajua kinachotupa nguvu sio kwa sababu Musa ana fimbo, kinachotupa nguvu kwa sababu kuna nguvu ya kiroho inatoka kwenye mikono ya Musa. Ili sisi tuweze kushinda, hii fimbo peke yake haitutoshi. Ili wewe uweze kushinda hiyo biashara, kuwa na mtaji peke yake haitoshi. Ili wewe uweze kushinda kwenye eneo lilo kwako, kuwa na kile kinachokuwezesha kufanya peke yake haitoshi. Inahitajika nguvu ya kiroho inayotoka kwenye mikono. Walivyogundua iko kitu wakasema hamna shida, Musa usipate shida. Ndio maana ulipata ufunuo uje na watu wawili. Wakatafuta jiwe wakaliweka chini, wakamkalisha Musa chini. Uwe na uhakika alikuwa amesimama. Kwa hiyo alivyosimama kwa muda mrefu akawa amechoka. Kwa hiyo wakatafuta jiwe wakamkalisha chini. Maandiko yanasema Huri akakaa upande huu na Haruni akakaa upande huu, alafu wakaitegemeza mikono ya Musa, sio fimbo, wakaitegemeza mikono ya Musa. Na Biblia inaniambia walipoitegemeza mikono ya Musa, oh, Musa akaanza kupata ushindi huko chini. Sijajua kama wako watu ambao wananielewa jioni ya leo, lakini nimekuja kukuombea Bwana akupe watu ambao wataitegemeza mikono ya kwako ya kiroho. Bwana akupe watu ambao watasema no, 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 tunaitegemeza mikono yako ya kiroho. Na mimi ninaomba 2024 Mungu akaitegemeze mikono yako kwenye biashara, mikono ya kwako ikategemezwe kwenye kazi, mikono ya kwako ikategemezwe kwenye huduma, mikono ya kwako ikategemezwe. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana mahali hapa wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Niko mahali hapa ninakuombea mikono yako ikategemezwe tena. Jehova akakupe watu kutoka mashariki, Jehova akakupe watu kutoka magharibi, Jehova akakupe watu kutoka kaskazini, Jehova akakupe watu kutoka kusini. Watakuja watakwambia, tumekuja ili tuitegemeze mikono yako, tumekuja ili mikono ya kwako itegemezwe tena. Sijajua kama wako watu wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere, wangempigia Jehova makofi mengi mengi na vigeregere. Haleluya!
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waligundua na kujua kwamba ili tushinde vita hatutakiwi kuitegemeza fimbo, tunatakiwa tuitegemeze mikono.
Kwa sababu inayotupa kushinda sio fimbo tu tuliyokuwa nayo, lakini mikono iliyobeba fimbo. Kontala Masaya. Yaani mikono ilikuwa muhimu zaidi kuliko fimbo. Kuna watu wanafikiri wakiwa na mtaji wamemaliza biashara. Kitu gani kinachobebea mtaji wako? Na nielewa watakatifu wa Bwana. Unajua kuna mtu akiangalia, unajua duka langu liko mahali pazuri, kuna watu, kuna population kubwa ya watu, kuna na mtaji wa kutosha. That is not enough. Huo mtaji unapita kwenye mkono gani? Unajua ilinichukua muda sana mpaka kukubaliana na hiki ninachokwambia. Kwa sababu hata mimi nilikuwa ninajua nguvu ya wao kushinda ilikuwa iko kwenye fimbo. Thamani ya maji ya Kilimanjaro ipo kwenye kibebeo. Chukua maji ya Kilimanjaro afu tafuta dumu la ovyo ovyo mimina. Waambie watu hivi, haya ni maji ya Kilimanjaro, uone kama kuna mtu atakukubalia. Hakuna mtu atakayekubalia. Lakini ukichukua kopo la maji ya Kilimanjaro ukaweka hata maji ya kisimani, ukawaambia na kunywa Kilimanjaro, pure drinking water, kila mtu atakuelewa. Thamani ya fimbo pasipokuwa kwenye mkono wa Musa ilikuwa haina kazi. Maana yake kulikuwa kuna nguvu ya kiroho ambayo Mungu aliiachilia kwenye mikono ya Musa iliyokuwa inafanya fimbo ifanye yale yanayopasa kufanya. Maana yake issue sio mtaji, mtaji upo kwenye mkono gani? Issue sio kipawa, kipawa kiko kwenye mkono gani? Issue sio umesoma kiasi gani, lakini elimu yako, hizo academic excellence certificates zote ulizokuwa nazo zipo kwenye mkono gani? Katika tafsiri nyingine, mikono inaamua maisha yako yaweje. Mikono inaamua nini upate, nini usipate. Halo. Halo. Na ndio maana walivyoona mikono ya Musa imekuwa mizito. Nilikuwa namwambia na rafiki yangu mmoja huwaga nasoma naye Biblia, nikawa namwambia kama swala lingekuwa ni kwenye fimbo wangetengeneza kichanja. Yaani kama issue ingekuwa fimbo inyanyuliwe tu iende juu. Jamani, Israeli na mawe mawe wangekusanyisha kusanyisha mawe angekaa kichuguu. Au angeenda kwanza pale walipo tayari ilikuwa ni juu ya kilele cha nini? Cha mlima. Kwa hiyo wangeiacha pale fimbo bado ingekuwa iko wapi? Iko juu. Lakini kwa nini baada ya mikono ya Musa kuchoka wasitafute namna ya kuitegemeza fimbo, wategemeze mikono ya Musa? Maana yake walisoma, oh, nimekumbuka mchungaji. Huri alikuwepo pembeni, kwa nini asingepewa fimbo? Chukua fimbo hii, nyanyua. Haruni alikuwepo yuko pembeni, si angepewa fimbo? Angeambia Haruni, baba, mimi nimechoka, zamzam. Tuanze Huri, Huri ukichoka nachukua Haruni, inarudi tena kwangu mimi Musa. Lakini kwa nini walipambana kuhakikisha wanaisimamisha mikono ya Musa? Kwa sababu kwenye mikono ya Musa kuna kitu cha tofauti ambacho kiliweka, hakuna mtu aliyekuwa nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna maeneo utapita, tutahitaji mikono yako peke yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akafidia mikono ya kwako. Sijajua kama kuna watu wananielewa. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana wananielewa. Na hii ndiyo sababu. Na hii ndiyo sababu kuna maeneo, makampuni, mtu akitoka kila kitu kinaondoka. Labani akasoma mchezo, akasoma mchezo, akasema kila nilicho nacho ni kwa sababu kuna jamaa anaitwa nani? Yakobo. Halo. Ndio maana kuna watu hapa kila mkitaka kuacha kazi bosi wako anakuambia, kwa nini tusikuongezee ongezee muda kidogo? Anakupa na motisha na kuongezea na kamshahara kidogo, na wewe unapata bichwa kubwa. Amejua mkono wako ndio unamweka hapa mjini. Unasikia tu kabisa moyoni, bwana, sasa hivi unaweza ukaacha hiki ukafanya hiki. Sasa hivi unaweza ukaacha hii biashara fanya biashara fulani. Sasa hivi unaweza ukaacha hiki fanya hiki. Unasikia kabisa msukumo ndani wa kufanya hiko kitu. Ukitaka kuacha, ukienda kwa mtu aliyeko juu yako, kwa mtu bosi wako, unaenda unamwambia, bwana, kwa kweli nimeshafanya kazi zaidi ya miaka 20. Yakobo alikuwa ameshafanya kazi zaidi ya miaka 20 kwa Laban. Na alivyoenda kwa Laban akamwambia Laban, please, naomba mimi niende. Hakuna nilichopata kwa sababu kwenye hii miaka 20 ya kazi umenibadilishia mshahara wangu zaidi ya mara 10. Kwa hiyo niache niende. Nashukuru umenipa wake wawili na nina watoto wananitosha.
Biblia inasema naye Labani akajua ya kwamba vyote alivyobarikiwa navyo ni kwa sababu ya Yakobo. Manake mkono wa Yakobo ndio ulikuwa. Hawa ndo wale sio tu chuma ule. Yaani unajua kuna watu wanaamini chuma ulete ni kakitu kadogo kadogo, lakini kuna watu mimi naamini ni vichuma ulete kwa ajili ya watu wengine. Labani alivyojua kwamba kila nilicho nacho ni kwa sababu ya mkono wa Yakobo, akamwambia usiondoke, kaa hapa hapa. Mungu akampa maarifa Yakobo, akamwambia sasa hivi tunaenda second round, chukua haya maarifa. Akapewa cha kufanya. Lakini nilichokuwa nakuonyesha kwamba mikono ya kwako kuna kitu ipo. Leo nimekufundisha tu mikono ambayo imeambatana na uzito. Uzito kwenye mikono ya Musa ulipelekea wakashindwa vita, uzito. Na asante Mungu alipewa maarifa na hekima ya namna ya kudili na uzito uliokuwa kwenye mikono ya Musa. Uzito wako wewe umekupelekea wapi? Wa mikono ya kwako. Nazungumza, kuna watu wana mitaji, they can do business, lakini uzito wa mikono, kuna namna tu unakutana na mtu na anakwambia sababu ambazo hazieleweki. Yaani ukimsikiliza hivi unaona kabisa mbona haya mambo ni mepesi sana. Unakutana na mtu, kuna namna ambavyo anaweza akafanya jambo fulani kwa ukubwa kwa sababu ya eneo alilokuwepo ama kwa sababu ya vitu alivyokuwa navyo, lakini hafanyi chochote. Kwa sababu gani? Kuna uzito umefungamanishwa kwenye mikono ya kwako. Kuna uzito. Na uzito unapokuwepo, sisi tunachofanya tunatafuta watu wa kukutegemeza ili kuondoa uzito, ili ajenda ya Mungu iende. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu una uzito, wiki hii tunayo madhabahu ya Mlima wa Matumaini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Madhabahu ya Mlima wa Matumaini inachofanya katika wiki hii ni kuhakikisha tunaondoa uzito. Sijajua kama kuna watu wanasema uzito lazima uondoke. Na huu uzito hatuuondoi kwa kufanya mazoezi asubuhi kuruka kamba. Huu uzito hatuuondoi kwa push up. Huu uzito unaondolewa na Zantaya Makoza Rikopasia Kalanta. Huu uzito unaondolewa kwa maombi. Tutahakikisha uzito wowote ule uliofungamanishwa na mikono ya kwako, ambao upo kwenye mikono ya kwako, ukuache.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatupigi push up, hatuendi jogging kwamba na nyimbo juu tunaimba. Huu uzito tunauondoa kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na 2024 ikawe nzuri kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kama unanisikia, pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Nilikuwa natamani uone iko kitu. Hata hivi ninavyozungumza kuna mtu mmoja anasema mtumishi huyu kama vile ananisema mimi. Sio kama nakusema. Biblia ndivyo inavyosema, kuna watu wamefunganishwa uzito kwenye mikono. Juzi nikawa nasoma habari moja huko kwenye mitandao ya kijamii. Mtoto mmoja baba yake alikuwa mtu mkubwa sana kwenye nchi. A very big man, very big man. Wanamsema kwamba hata sasa hivi hata hela ya nauli hana. Hata hela kutoka Manzese kwenda Magomeni hana. Sasa akawa ameenda kwenye interview moja, huyu mtoto. Mwandishi wa habari anamuuliza, anamwambia, tumesikia bwana watu wanazungumza hili na lile na lile na lile kuhusiana na wewe. Na kwa sababu tumeona sio vizuri watu wakizungumza pembeni, wewe mwenyewe umekuja leo kwenye interview, unazungumziaje hiki swala? Watu wanasema ni kama ulikuwa haukutumia vizuri wakati ule ulipotokea na nini na nini. Mwandishi wa habari akazunguka zunguka. Yule mtoto alizungumza kitu kimoja tu, akasema natamani zile nyakati zirudishwe tena, kwa sababu kuna vitu nilikuwa natamani kuvifanya. Alizungumza lugha ya kiroho, sidhani kama alizungumza yeye anajua kwamba alizungumza lugha ya kiroho. Akasema kuna uzito niliokuwa nausikia na nikijua kwamba maisha yataendelea kuwa vile vile. Na anasema na kweli maisha yangu mimi yameharibika. Kwa hiyo hata alienda kwenye ile interview angalau apige kelele, public mess, huruma ya jumuiko, huruma ya jamii imuone ili imhurumie. Na anasema nilikuwa kwenye nafasi ya kufanya vitu vingi sana. Nilikuwa kwenye nafasi ya kutoboza toboza kwenye maeneo mengi sana, lakini sikufanya. Uzito, alitumia neno uzito, na mimi nilielewa kwamba mikono kuna namna ilikuwa imefungwa. Kuna namna alikuwa na uzito kwenye mikono ya kwake. Hujawahi kukutana na mwanamama ambaye ameolewa na baba yuko vizuri, ana kazi, ana ajira, anaweza akamwezesha, akaanzisha biashara kwake, akafanya 1 2 3 4 5 kabisa, uwezo huo anao. Lakini ukikutana na huyo mama atakwambia, mwenzangu mikono imekataa. Yaani nakwambia hata sielewi, mikono imekataa, mikono yani haieleweki, imekataa kweli mikono. Anaposema mikono imekataa ni lugha ya kiroho anajaribu kukwambia. Kuna namna na I'm trying
Sio kwamba sitaki kufanya jambo fulani, lakini kuna kitu kimenishika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio ile Paulo anasema, tazama nafanya jambo moja tu, nikisahau yaliyopita na kuganga yaliyo mbele. Yaani anapambana na nyakati mbili kwa wakati mmoja. Kuna nyakati zilizopita zinamvuta, kuna nyakati zijazo zinamvuta. Kwa hiyo amesimama katikati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi nataka nikwambie ndani ya wiki hii, moja ya ajenda tulionao ni kuiombea mikono ya kwako. Na tutamwambia Bwana hiyo mikono ifunguke tena katika jina la Yesu. Tutamwambia Bwana hiyo mikono iachiliwe tena katika jina la Yesu. Tutamwambia Bwana hii mikono tunatamani ibebe maongezeko, hii mikono tunatamani ibebe baraka, hii mikono tunatamani kila itakachofanya ikafanikiwe. Niliwaambia jana kwenye ibada nikasema moja ya mstari ninaoupenda ni Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3. Maandiko yanasema mwenye haki amefananishwa sawasawa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Namba moja, ukishapandwa kando kando ya vijito vya maji, namba moja ni nini? Biblia inasema unazaa kwa majira ya kwake. Kwa hiyo kila mwenye haki lazima azae kwa majira ya kwake. Biashara yako ikazae kwa majira ya kwako, kazi yako ikazae kwa majira ya kwako, huduma ya kwako ikazae kwa majira ya kwako. Chochote kile unachokifanya acha kikazae kwa majira ya kwako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, maandiko yanasema wala jani lake halitanyauka. Maana yake hatutakaa tunyauke. Wengine watanyauka, lakini sio wewe utaweza kunyauka. Wengine watafunga maduka, lakini wewe hautafunga duka. Wengine watafukuzwa kwenye ofisi ulizokuwako, lakini wewe utabaki katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Biblia inasema jani lake halitanyauka. Alafu namba 3 anasema na kila atakalolitenda litafanikiwa. Na mimi ninatamka chochote utakachokugusa acha kikafanikiwe. Chochote utakachokwenda kugusa, acha mkono wa Bwana ukaonekane hapo. Waga nawaambiaga watu, maandiko yametuambia ya kwamba tumebarikiwa tunapoingia na tumebarikiwa tunapotoka. Tumebarikiwa mjini, tumebarikiwa shambani, tumebarikiwa kwenye makapu ya kukandia unga wetu. Na ukisoma Zaburi ya 23 ule mstari wa mwisho kabisa, Rusa njoo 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 mtumishi wa Bwana, njoo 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 njoo. Ukisoma Zaburi ya 23 ule mstari wa mwisho, maandiko yanasema hakika wema na fadhili, huyu ndo wema, huyu ndo fadhili, zitakufuata, zitakufuata, zitakufuata. Yani wema na fadhili zitakufuata kwenye maisha ya kwako. Njoo wema, mbona wema unaenda taratibu sana? Twende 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 twende, kimbia, mimi nikikimbia na wewe kimbia. Wema na fadhili zitakufuata. Ukienda kwenye biashara, wema na fadhili zinakufuata. Ukienda kwenye kazi, kimbia kimbia kimbia. Ukienda kwenye kazi, wema na fadhili zinakufuata. Maandiko hayasemi hakika wema na fadhili wewe utazifuata. Tembea lulu. Asisemi kwamba wewe utazifuata. Maandiko yanasema hakika wema na fadhili shall be followed you, zitakufuata. Ukienda kwenye biashara zinakuja, njoo wema na fadhili. Ukienda kwenye biashara zinakuja, ukienda kwenye kazi zinakuja, ukienda kwenye huduma zinakuja, ukienda kwenye ndoa zinakuja. Sijajua kama wako watu hapa unaosema wema na fadhili. Usiku wa leo pokea wema na fadhili wa Bwana kwa ajili ya kwako. Usiku wa leo pokea tena wema na fadhili za Bwana kwa ajili ya kwako. Sijapata watakatifu wa Bwana wanaopokea wema na fadhili za Bwana mahali hapa. Unapoanza 2024, wema na fadhili za Bwana zikufuate nyumbani kwako, zikufuate kwenye biashara yako, zikufuate kwenye kazi yako, zikufuate kwenye huduma yako, zikufuate kwa watoto wako, zikufuate kwenye mifugo yako, zikufuate kwenye ndoa yako. Sijapata bado watakatifu wa Bwana wanaosema wema na fadhili zinifuate, wema na fadhili zinifuate, wema na fadhili zinifuate, wema. Haleluya, haleluya. Kanuni ni wema na fadhili zifanyeje? Sio wewe uzifuate. Na kanuni ya wema na fadhili kukufuata inaanzia kwenye mikono ya kwako. Ilipotokea njaa wakati wa Isaka, Isaka akataka kukimbia aende Misri. Mungu akamwambia usifanye kama wengine wanavyofanya, kaa hapo hapo. Kwenye mikono yako kuna kitu cha tofauti nimeweka, akipatikani mahali pengine popote. Angalia, Biblia inasema wengine walipanda hawakuvuna. Isaka alipanda akavuna kipimo cha 160 na 30. Na Mungu akamwonyesha bonde linaitwa bonde la Gerari. Kwa Sababu gani? Anajaribu kumwambia mikono yako kuna kitu cha tofauti imebeba. Hallelujah. Hallelujah. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ni salama
Tuimbe kwake Yesu
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
nasi mwamba ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama.
ni salama. Oh, imba njia yangu, njia iwe ndefu,
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
unipa mawimbi
Mawimbi
yaki
yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
nguvu zake ndiyo nanga. Tuimbe kwake
Kwako Yesu nasimama,
twasi, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama. Oh, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama.
ni salama. Unaweza ukachukua sadaka yako kwake Yesu nasi
Yesu nasimama,
ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama,
ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama.
ni salama. Rudia maneno haya pamoja na mimi. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tunasogea mbele zako jioni hii ya leo tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumesikia habari za mikono, uzito katika mikono, nasi tunaomba Baba, kila uzito wowote uliofungamanishwa kwenye mikono ya kwetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kila uzito wowote uliofungamanishwa na mikono ya kwetu ukaleta madhara kwenye uchumi wa kwetu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja na sadaka, nitakabali mimi na sadaka ya kwangu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema kwako. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ambayo umeiachilia katikati yetu. Ni rehema na neema ambazo zinadumu milele. Ndio maana Bwana umetuachilia siku hii nzuri kwa ajili ya kwetu. Lakini zaidi sana tunakushukuru kwa ajili ya neno ambalo umenena kwa ajili ya kwetu. Kipekee zaidi watoto wako tunasogea mbele ya madhabahu ya kwako tukiwa tumeshika dhabihu na sadaka. Tutakabali sisi,
Bali na sadaka za kwetu. Lakini zaidi sana ninawaombea watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki maombi haya. Bwana wa mabwana, mkono wako kwenye rehema na neema uende kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kila wanachokiendea, kazi za mikono ya kwao, Bwana Yesu zikabarikiwe. Sijawasahau watu ambao wanaabudu pamoja nasi online kupitia redio, kupitia YouTube, kupitia Facebook. Mkono wako kwenye rehema na neema Bwana ukawaguse tena. 2024 mikono ya kwao Bwana, acha ikabebe roho za maongezeko, acha ikabebe roho za kuzaa, acha ikabebe roho za kuzaa vitu vikubwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu utaonekana kwa ajili ya kwao. Asante kwa sababu utafanya kitu kipya kwa ajili ya kwao. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Lakini zaidi sana Bwana Yesu, tutunzie siku ya kesho kwa ajili ya kuendelea na somo hili. Endelea kuachilia maarifa ya kwako na hekima yako ya kimbingu. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila aliye na pumzi na aseme amen.
Makofi mengi mengi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akupe neema ya kuelewa, akupe neema ya kufahamu kila ambacho anakisema na wewe, na hasa katika majira haya ya mwanzo wa mwaka. Wiki mbili zilizopita mpaka Jumamosi, Mungu alikuwa anasema na wewe neno hili, usinipunguzie mwendo. Sasa hautapunguziwa mwendo, mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yako. Na Mungu akupe hiyo neema ya kuelewa na kufuatilia, lakini kuomba kwa ajili ya mikono yako. Mikono yako inabeba hatima yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kwa wale ambao ni wakulima mnaweza kuelewa. Mwalimu ametoa mfano hapa wa maboga, yeye na mdogo wake. Kama umewahi kuweka mtu shambani, kuna mtu unamweka shamba mwaka huu au miaka miwili hii, shamba linakuwa zuri. Anakuja mtu mwingine, shamba lile lile, maji yapo, mazao ni yale yale, lile shamba linageuka kama jangwa. Unaelewa sijui? Mikono. Njoo, leta sadaka yako kwa Bwana, alafu tuachilie baraka kwako kwa ajili ya kwenda jioni ya leo. Praise team, karibu tafadhali.
Kwako Yesu nasimama,
Karibu kwa ajili ya sadaka. Ndiwe mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu, kwako Yesu nasimama,
Kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Mungu mtakatifu, Baba mwenyezi, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo unaendelea kujifunua kwetu. Asante kwa ajili ya neema yako hii. Asante kwa ajili ya watoto wako na kila mmoja ambaye umempa neema na kibali cha kusikia ujumbe huu ambao Bwana umesema nasi jioni ya leo. Endelea Bwana kufungua masikio yetu ya rohoni tupate kuelewa, ili kusudi kila ambacho unakusudia kwa wakati na kwa majira haya, e Bwana, kikapate kuzaliwa ndani yetu na kikazae matunda kwa ajili ya utukufu wako. Ninawaachilia watoto wako mikononi mwako Mungu, walioko hapa na hata wanaofuatilia ibada hii. Baba, ninaomba neema yako juu yao, ninaomba uweza wako juu yao, ninaomba nguvu zako e Bwana juu yao, ulinzi wako wa kimbingu ukaendelee kuonekana kwao wanapoingia na wanapotoka. Usimwache hata mmoja Bwana, hata kwenye vile wanavyotia mikono yao kufanya.
Baba, katika jina la Yesu, ukawaonekanie, ukawaonekanie, ukawaonekanie kwenye biashara, kwenye kazi, ukawaonekanie kwenye mashamba, ukawaonekanie kwenye mifugo, ukawaonekanie Bwana kwenye kila eneo kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako iwe nyingi juu yao na uweza wako ukaendelee kwa dhahiri katikati yao. Ninawaachilia kwako Bwana wanapoondoka hapa. Ninaomba Mungu katika jina la Yesu uwaepushe na kila ila za adui, uwaepushe na mikosi na balaa. Ninaweka na ratiba zao zote za kazini, kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye mifugo. Mkono wako Bwana ukapate kwa juu yao, waepushe na roho zote za uharibifu katika mikono yao, waepushe na roho zote zinazoweza kuvuruga chochote kwenye mikono yao. Mungu, neema yako na uweza na nguvu zako zikaambatane pamoja nao, ukiwabariki, ukiwalinda na kuwatunza, na amani yako ikiwa nyingi juu yao. Na zaidi sana Bwana, utukutanishe tena kesho, tuendelee Bwana kuliitia jina lako na utukufu wako ukawe mkuu katikati yetu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awatunze, enendeni kwa amani, tukutane tena kesho majira kama haya. Usiache kuja na rafiki yako na ndugu yako katika ibada hizi. Amen.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina.